Global Exclusive.
Wakati huu ambapo akili za mashabiki, wadau, lakini pia hata viongozi wa soka zipo katika majiji mawili, nikizungumzia jiji la Mwanza lakini pia jiji la Arusha, ambapo katika jiji la Arusha tukianza, yupo Azam na Coastal watamenyana katika hatua ya nusu fainali ya Azam Sports Federation, wakati kule katika jiji la samaki, jiji la lenye ziwa la Victoria, jiji la Mwanza, wapo miamba miwili, Simba na Yanga, na mchezo wa Azam Sports Federation ya hatua ya nusu fainali itachezwa katika uwanja wa CCM Kirumba. Hapa niko na Ally Mayai na tutazungumzia mchezo huo. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Esther Msofa. Hii ni Global TV, karibu. Tukizungumzia Simba na Yanga sio vitu vigeni kwako wala kushangazwi na dabi za Kariakoo.
Sio vitu vigeni, ingawa mechi hizi za Simba na Yanga huwa zinatokea, yani mazingira ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinaendelea kuchagiza utani wa jadi. Mazingira, yani mazingira ambayo walikutana labda kwenye ligi ni tofauti na mazingira ambayo wanakutana sasa hivi kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup hatua ya nusu finali. Kwa hiyo mazingira tu yenyewe ni moja kati ya kitu ambacho kinachagiza, yani kina upekee, yani ndio uzuri wake kwamba ndio zinakutana, lakini issue ni mazingira. Mazingira sasa hivi ni tofauti mazingira kwenye ligi. Kwenye ligi tuliona kwa mfano approach za makocha wote, uliona wanaingia na tahadhari. Tuliona hata kwenye mechi ya raundi ya kwanza kwa upande wa Simba, tukaona hata mechi ya raundi ya pili kwa upande wa Simba, unaona kabisa kwamba mwalimu anajikita basi kama hafungi basi asifungwe. Kwa hiyo ndio sababu unaona sare kupata 0-0 raundi ya kwanza, 0-0 raundi ya pili, maana yake ni kwamba hakuna mtu ambaye kaumia wala kamuumiza mwenzake. Lakini katika mechi hii ya nusu fainali ni mechi ya mtoano ambayo hata strategy zake ni tofauti na strategy za ligi, kwa sababu hapa ni lazima mmoja ashinde mwingine afungwe. Kwa hiyo hata strategy za walimu huwa zinatofautiana kati ya mechi za mtoano na mechi za kwenye ligi.
Kitu cha kipekee kabisa katika dabi hii ambayo ni ya Azam Sports Federation ni kuhusiana na matokeo ya timu hizi mbili katika mchezo wao uliopita, lakini uwanja ambao wamechezea ndio uwanja ambao utafuata katika mchezo huo. Pengine labda ukiangalia takwimu za Simba na Yanga katika michezo miwili ama mmoja uliopita, Yanga na Biashara, Simba na Geita.
Yanga na Biashara, Simba na Geita. Of course ni kweli moja kati ya manufaa, kwa sababu zote zimepata sare pale uwanja wa CCM Kirumba, kama ambavyo Simba walianza siku iliyofuata Yanga nao wakafuatia dhidi ya Biashara na goli ilikuwa ni 1-1, kama ambavyo walivyocheza pia Simba nao pia goli ilikuwa ni 1-1. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwanza kwa kiasi fulani ni manufaa. Ni manufaa kwa sababu mazingira ya uwanja maana yake ni kwamba tayari wameyazoea kwenye mechi ya ushindani, na mechi za wenyewe zilikuwa ni za ushindani wa kweli kweli. Ukiangalia mechi waliocheza Simba na Geita na ukiangalia mechi waliocheza Yanga na Biashara, unaona kabisa kiwango cha ushindani kilikuwa kikubwa, kitu ambacho yani kuna kugain fulani tofauti na kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao wanacheza kila siku. Kwa hiyo ni mazoea. Kwa hiyo mazingira ya uwanja tayari wameyazoea kutokana na mechi ambazo wamecheza. Kwa hiyo kuna benefit ambayo wameipata, na hasa ukizingatia kwamba mechi walizocheza zilikuwa na ushindani. Lakini kwa trend ya matokeo bado Yanga na advantage. Yanga na advantage kwa sababu ile tu rekodi ya kutokupoteza mchezo hata mmoja ni miongoni mwa vitu ambavyo vina extra motivation kwa wachezaji. Unaona kabisa yani jitihada ambazo wanakuwa wanazifanya wachezaji, ndio unaweza kusema kama mfano kama goli walilofungwa jana, ndio ni errors za defense kwa maana ya kutokuwa na tight marking katika eneo lile pale, mtu anakwenda kutuliza mpira mara mbili anamaliza, lakini ni mara chache sana kutokea kitukio kama hilo, kwa sababu ya jinsi ambavyo unaona kabisa automatically wachezaji jinsi ambavyo huwa wanakuwa motivated na fighting spirit huwa inakuwa katika kiwango cha juu. Kwa hiyo ni moja kati ya manufaa ambayo kwa Yanga wanaweza kuwa wananufaika against Simba, ingawa kila timu ina manufaa, yani kila kitu kina benefit yake na hasara zake. Kwa upande wa Simba, moja kati ya manufaa ni hiyo kutokuwa, yani zaidi ya asilimia 90 ya Yanga kutoa ubingwa ipo, kwa maana akipata alama tatu tu kwenye ligi anatoa ubingwa. Sasa hiyo wenyewe ni moja kati ya kitu ambacho pia kina motivate Simba kuhakikisha basi okay, hata kama hatwai ubingwa, lakini ili kuwapa comfortability wapenzi na washabiki, basi angalau hakumfunga kwenye mechi za ligi, basi angalau amfunge kwenye mechi za ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kila timu ina kitu ambacho kinamsukuma. Kuna msukumo wa wapenzi na washabiki ambao wanasukuma, kwa sababu comfortability ya wapenzi wa Simba ndio wamepata ubingwa mara 4 mfululizo, lakini kukosa ubingwa ndio sawa, wanaweza possibility ya kukosa ipo, lakini angalau wakimfunga mtani wa jadi ndio. Na hali kadhalika naye mtani wa jadi naye Yanga naye anataka kuweka rekodi kwa maana ya kutoa ubingwa kwenye ligi, lakini pia na kutoa hata Azam Sports Federation Cup na kutokupoteza mchezo hata mmoja kwa msimu huu.
Tumeshuhudia watu wengi wakiwaita Kulwa na Doto katika utani wa jadi katika timu hizi mbili.
Nikimaanisha jana tumeona Diarra hajacheza, tumeona Yannick Bangala hajacheza, tumeona Aucho hajacheza. Juzi tu pia tuliona Aishi Manula hajacheza na sababu ameumia vidole viwili kutokana na kukatwa na kioo katika eneo la dressing room. Hii ina tafsiri gani? Kuna ukweli wote kwamba hapa kwamba wanaviziana ama?
Ukiangalia hata vikosi vyote kweli Aishi Manula unaona sababu ndio iliambiwa kwamba, lakini kuelekea kwenye mechi hizi za dabi za Simba na Yanga siku zote huwa kila timu kuna yani kuna vita ya kisaikolojia ambayo huwa makocha wanaitumia, sio hapa tu, hata duniani kote. Unaweza kuambiwa mchezaji fulani bana, hapana hata kuwepo. Kwa hiyo unapomwambia mpinzani wako kwamba mchezaji fulani hata kuwepo, sina uhakika fitness yake iko chini, labda alipata injury, maana yake ni kwamba mpinzani naye anakuwa da aisee, kumbe mchezaji fulani hata kuwepo. Kwa hiyo sisi itakuwa, kwa hiyo psychologically ukiingia alafu akamuona, mara nyingi huwa inakuwa ni kama vile umemstukiza. Kwa hiyo kwa hilo lakini Aishi Manula, lakini pia hata ukiangalia kwenye mechi ya jana mwalimu unaona kabisa kutokuanzisha wale kina Aucho, unaona kabisa sababu moja kati ya sababu ndio kuna muda wa kucheza nani, lakini unaona kabisa sababu ni kupunguza fatiki, kwa sababu mechi hiyo ya nusu fainali itakuwa na matumizi ya nguvu makubwa pengine kuliko mechi walizocheza hizi za hivi karibuni, kutokana kwanza na potentiality yenyewe ya mechi, kwa sababu nusu fainali siku zote huwa inakuwa ni ngumu kuliko fainali, lakini pia nusu fainali yenyewe wanakutana watani wa jadi, tofauti na ingekuwa nusu fainali labda wanacheza na timu nyingine. Kwa hiyo nafikiri unaona kabisa kwamba kwa makocha wa timu zote mbili, kwa timu zote mbili kuna strategy ambazo wanapanga ili kuweza kucheza psychological game kwa mpinzani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli bado huwezi kuzungumzia sasa hivi mpaka ithibitike siku ya mechi kwamba huyu kweli alikuwa na injury. Kama ambavyo kwa mfano tumeona Shomari Kapombe hakumaliza mechi, aliumia kutokana na mgongano. Unaona John Raphael Bocco hakumaliza mechi, aliumia, alitoka. Kwa hiyo kwa injury hizo zinaweza kuwa na justification, lakini kwa injury nyingine ambazo unaambiwa kuna hichi, bado sio kazi rahisi kuweza kujustify sasa hivi.
Nani unamuona kwenda kuwa mbabe mwenzake kwa takwimu? Yupo Nabi lakini pia yupo Pablo Franco.
Of course mwalimu Nabi ana manufaa kwa takwimu alizokuwa nazo kutokana na performance ya kikosi chake, lakini pia anashukuru Mungu kwamba kuna wachezaji walipata injury. Ukiangalia kwa wachezaji ambao wamepata Simba injury hapa karibuni, unaona ni moja kati ya maeneo ambayo kwa kiasi fulani yalipelekea kutokuwa na consistency kwenye safu ya kiungo kwenda mbele. Lakini kwa upande wa Yanga utakumbuka kuna wakati walipata injury kina Faisal lakini Aucho, lakini bahati nzuri ilikuwa ni kipindi ambacho kulikuwa kuna mapumziko, kitu ambacho ikawa ni rahisi kwa kuweza kurecover. Kwa hiyo ukiangalia kwenye performance ya wachezaji kwa muda mrefu bado utaona Yanga wana manufaa kutokana na muunganiko ambao upo tofauti na Simba.
Okay, kuna swala la mchezaji Clatous Chota Chama kusajiliwa ile hali ana majeraha. Na wewe kwa upande wako kama mchambuzi unaona kama kulikuwa kuna umuhimu Simba kumrejesha Clatous Chota Chama?
Clatous Chota Chama ndio ilikuwa kiungo bora kwa msimu uliopita. Hakuna timu ambayo haimtaki kiungo bora wa msimu uliopita. Hata ungekuwa wewe kocha, hakuna kocha ambaye anamjua huyu mchezaji bora amethibitika kuwa bora katika msimu uliopita na msimu huu unaofuata. Maana yake bora ingekuwa labda imepita misimu miwili, hapo ndio ungeweza kuuliza swali kwamba huyu kama ilivyokuwa labda Heritier Makambo ambaye unaona aliperform hapa, lakini kwenda kule Angola amecheza misimu kadhaa hakuperform na anarudi, kwa hiyo anahitaji muda kuweza ku recover, kuweza kurudi katika kiwango chake. Lakini kwa mtu kama Clatous Chota Chama wala haikuwa shida, kwa sababu ni mchezaji ambaye tayari alikwisha perform msimu uliopita na kwenda kule RS Berkane ni msimu huo unaofuata. Kwa hiyo ni rahisi kuwa na muendelezo, ingawa ndio baadaye hiyo injury akacheza mechi akiwa na injury, kwa hiyo injury imeongezeka, lakini kwa usajili wala hakuwa na shida, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikwisha thibitika kuwa na ubora. Kwa hiyo kwa kocha kumsajili mchezaji yule ambaye tayari ndio alikuwa kiungo bora kwa msimu uliopita, aliongoza kwa assist, hakuna kocha ambaye anaweza kumkataa mchezaji kama yule kama uongozi uko tayari na una uwezo wa kuweza kumsajili mchezaji huyo.
Rate ya Fiston Kalala Mayele, labda unaweza kuona labda anaweza kupachika goli katika dabi kutokana na namna yake ambayo anafunga rate yake.
Of course ni kweli hapa mechi tatu hizi kuna wakati hajafunga, lakini unamuona kama vile anarejea. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo havitakiwi kuwa akilini mwa mchezaji, kwa sababu siku zote Mchezaji huwa unatakiwa ku play for the benefit of your team, cheza kwa manufaa ya timu. Ukiwa na concentration kama alivyocheza George Mpole katika mechi ya juzi, unaona kabisa George Mpole concentration yake ni kufunga yeye. Kuna sehemu nyingine ilikuwa na nafasi za kuweza kuassist, kumpa mtu akafunge, lakini unakuta ana shoot from distance wakati kuna mwenzake alikuwa karibu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinahitaji maandalizi ya kisaikolojia. Kwa hiyo kwa Fiston Kalala Mayele ndio ana utashi wa kutaka kufunga, lakini inaonekana kabisa kuna kitu ambacho hata benchi la ufundi limeweza kuwaelekeza wachezaji. Ndio sababu unaona kina Ambundo wana shoot from distance, akina Faisal wana shoot from distance, kwa maana lile jukumu la kufunga sio kama amepewa mtu mmoja, kama ambavyo labda George Mpole unaona kabisa kwamba jukumu la kufunga kama vile kalivisha yeye, kwa hiyo hata anapo try wala hakuna shida. Lakini kwa Mayele inaonekana mwalimu amewatengeneza wachezaji kuweza kutokufikiria kwamba lazima afunge huyu, kama ilivyokuwa katika mechi ile ambayo aliocheza siku ile akakosa penalty. Unaona kabisa kwamba kutokana na pressure ndio ilipelekea kufanya maamuzi ambayo hayakuwa sahihi, lakini kwa sasa inavyoonekana kwamba wamelifanyia kazi, na ndio sababu unaona hata sio mara moja sio mara mbili, kuna mipira mikimbio mingine ambayo unaona kabisa anakimbia pembeni kwa ajili ya kwenda kuassist. Ni moja kati ya kitu ambacho kinaashiria kwamba jukumu la kufunga hajagaiwa mtu mmoja, bali yoyote anaweza kufunga. Ndio sababu unaona kina Ambundo nao pia wanafunga.
Okay, kwa dakika 90 unaona kinakwenda kutokea kitu cha namna gani, lakini pia yupo nampa nafasi kubwa ya kuingia katika hatua ya finali?
Kwa kweli hiyo ni moja kati ya mechi ambayo inahitaji mbinu za kiwango cha juu. Ni moja kati ya mechi ambayo makocha lazima wanaumiza vichwa kweli kweli, kwa sababu approach watakayoingia nayo lazima ni approach ya kwenda kushinda, sio approach ya kwenda kupata sare. Sare haina manufaa. Na ukiwaangalia magolikipa useme kwamba kuna mtu labda anaweza ka benefit kwenye penalty shootout, kwamba kuna goalkeeper labda Djigui Diarra au Aishi Manula, yeye ni kwenye penalty, mimi na uhakika labda sio 60% bado. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinapelekea kila kocha aingie na approach ya kwenda kutaka kufunga kwanza, alafu baadaye kuweza kulinda. Kwa hiyo ukiangalia kwa muunganiko na ukiangalia bado Yanga wanaweza kuwa na advantage kutokana na muunganiko ambao tayari upo wa kuweza kutoa mpira sehemu salama na kufikisha mpira mbele na kuweza kutengeneza nafasi. Wakati kwa upande wa Simba bado yale mabadiliko ndio kina Pape Ousmane Sakho, lakini kina Kibu Dennis, lakini bado accuracy rate, usahihi wa kupiga pasi za mwisho bado imeonekana kuwa ni moja kati ya changamoto. Kwa hiyo ukiangalia kwa kulinganisha pande zote mbili, bado Yanga ana advantage hiyo kutokana na muunganiko na kwenye kufanya maamuzi pale kwenye final third.
Umezungumzia Pape Sakho, mashabiki wanadai hivi sasa kwamba Pape ni machachari na si hatari, na labda Simba hivi sasa itafute mbadala wa Pape Sakho. Kuna lolote unaweza kushauri kuhusu swala hilo?
Of course, kwa Pape Ousmane Sakho ni mchezaji ambaye ni kweli ni mchezaji ambaye anasumbua, ni msumbufu. Hakuna mlinzi ambaye huwa anapenda kukutana na mchezaji kama yule. Kwa sababu mikimbio yake ile off the ball movement ni mikimbio ambayo sio lazima iwe direct kucontribute kwenye goli. Inaweza ikatoa indirect contribution, kwa maana anapokimbia ina maana ni lazima aende na beki. Sasa anapokwenda na beki maana ni kwamba kuna nafasi nyingine mtu mwingine anaweza kuitumia. Kwa hiyo hiyo tu yenyewe ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa makocha wanaitumia kwenye movement pale mbele. Ndio maana pale mbele without movement hakuna kutengeneza chance. Kwa hiyo kwa msaada ambao Sakho wanakuwa nao consistently ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinasaidia. Unaweza usione mchango wake moja kwa moja kwenye decision, kwenye kupiga pasi ya mwisho au kwenye kumalizia, lakini kwenye kutengeneza, kwenye kusaidia kutengeneza nafasi, hapana shaka ana mchango mkubwa. Na kwa umri wake uzuri accuracy rate ni mazoezi ambayo you can practice. Yani usahihi wa kupiga pasi ni kitu ambacho ni practicable, ambayo unaweza kutengeneza program na ukamsaidia mchezaji na akaweza kuwa accurate tofauti na vile ambavyo alivyokuwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinategemea na program za kocha. Kama anamtengenezea program ambayo itasaidia katika eneo hilo, bado ni mchezaji ambaye anaweza kuwa na mchango mkubwa sana zaidi ya huo ambao anautoa.
Mara ya pili mfululizo Simba anachukua kombe hili, ukiachana na ligi kuu pia ametawala kombe hili la Azam Sports Federation. Labda nini ambacho unaweza ukakizungumzia kwenye hili? Labda Yanga anakwenda kumtoa Simba katika ufalme huo?
Kwa Simba kuchukua mfululizo misimu miwili ni kweli kwamba alikuwa na kikosi bora. Alikuwa na kikosi bora. Simba ilikuwa msimu uliopita na msimu kabla msimu uliopita ilikuwa ni Simba ambayo tayari, kwa sababu Simba ilionekana kujengwa kwa takriban misimu mitatu mfululizo ilikuwa inajengwa. Hata usajili ambao walikuwa wanasajiliwa, walikuwa wanasajiliwa kwenda kujazia. Unaona kabisa kwamba kuna mapungufu lakini wanajazia. Ndio sababu wachezaji wote walikuwa wanawasajili, walikuwa wakifika wanapata nafasi ya kucheza. Unaona ndio wamesajiliwa, wameingia kina Kanuti, ndio wamekuwa na mchango, lakini ni moja kati ya maeneo ambayo Yameweza kuwafanikisha katika misimu mitatu mfululizo kuweza kuwa na performance ile ile, lakini msimu uliopita baada ya usajili, baada ya wachezaji kuondoka ambao ndio walikuwa wanategemewa, sio kazi rahisi kutengeneza mfumo ambao ulikuwa unategemea Miquissone, ulikuwa unamtegemea pia Clatous Chota Chama. Ndio sababu tangia wameondoka wale, ndio Chama karudi, lakini bado sio yule aliyokuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimepelekea kutokuwa kama walivyokuwa msimu uliopita. Kwa hiyo kutoa mataji mfululizo walivyotoa msimu uliopita na msimu kabla ya huu kombe la FA, walikuwa wana deserve kwa sababu walikuwa na ubora wa kiwango hicho.
Shukrani sana.
Asante.
Ni mchezo wa kisasi kutokana na Simba kutawala kombe hilo kwa misimu miwili mfululizo, nikizungumzia msimu ambao alimtoa Yanga katika mchezo wa hatua ya nusu fainali kwa mabao 4-1 na fainali akaenda kucheza na Namungo na akapata matokeo katika mchezo huo. Lakini pia ni mchezo wa kisasi. Je, Yanga ataruhusu Simba aendelee kuwa mfalme katika upande huo wa Azam Sports Federation? Mimi sijui, tutakutana pale Mwanza katika dimba la CCM Kirumba. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera President Msofe. Hii ni Global TV, kwa heri.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.